Sio tu kutoka kushinda goli 4-0. Ungeifanya historia kuwa fupi baada ya Yanga kwenda robo fainali ya CAF Champions League. Leo wanakuja kuzungumza kama timu pekee ya Tanzania ambayo ipo robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Ukisema tu hivi hivi goli 4, sisi tushafunga watu goli 5, kwa hiyo inaweza isiwe story kubwa. Tumekwenda robo fainali ya Ligi ya Mabingwa kama timu pekee ya Tanzania ambayo mpaka sasa hivi iko kwenye robo fainali. Ndugu zangu waandishi wa habari, nitumie fursa hii kuwakaribisha makao makuu ya klabu ya Young Africans kwenye mkutano huu ambao tumeuandaa, na utakuwa mkutano mfupi kabisa kwa ajili ya kujuzana mambo mawili matatu yanayoendelea ndani ya klabu yetu. Lakini pia nichukue fursa hii kwa ajili ya kuwakaribisha wanachama, mashabiki, wapenzi na wakereketo wa klabu yetu Young Africans na Watanzania kwa ujumla ambao wanafuatilia mkutano huu mubashara kabisa kupitia Azam TV, Yanga TV na vyombo mbalimbali vya habari ambavyo tuko navyo hapa makao makuu. Nimewakaribisha makao makuu ya klabu kwa sababu Yanga ndiyo klabu pekee sasa hivi inafanya mikutano yake ya waandishi wa habari ndani ya jengo lake, kwa maana ya makao makuu. Ziko ofisi ambazo mkutano unafanyika moja kwa moja hapa. Na baada ya mkutano huu, ndugu zangu waandishi wa habari wa Tanzania ambao mnafuatilia mubashara, mtaweza kwenda kuelewa kwa picha kubwa faida ya club kufanya mkutano wake ndani ya jengo lake na sio kufanya mkutano wake kwenye hoteli. Hapa msemaji kama anaagiza maji, naletewa maji clean kabisa. Lakini ukifanya mkutano kwenye hoteli unaweza ukaagiza maji ukaletewa konyagi, kichwa kikachangamka, ukaongea vitu visivyoeleweka. Kwa ukiona msemaji yoyote wa mpira Tanzania anaongea vitu visivyoeleweka, jua ni matokeo ya kufanyia press wapi? Hotelini. Ukifanya press makao makuu kama hapa, maji yanakuja maji, juisi inakuja juisi, hakuna vilevi vitaingia humo ndani, kichwa kiweweseke. Baada ya kuwakaribisha ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza kabisa nitumie fursa hii kuwapongeza sana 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 wachezaji wetu wa klabu yetu Young Africans kwa kuhakikisha wanapambana kwa jasho lao lote klabu yetu ya Yanga ifuzu kwenda hatua ya robo finali. Nimesema nianze kwa kupongeza wachezaji kwa sababu ndiyo msingi wa mafanikio, ndiyo msingi wa furaha, ndiyo msingi wa tabasamu ambalo wana Yanga tuko nao sasa hivi. Walikwenda Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi, dhamira ikiwa kushinda mchezo dhidi ya CR Belouizdad. Hii ilikuwa target yetu ya kwanza, tushinde mchezo dhidi ya Belouizdad. Lakini wachezaji wetu kwa kutambua ipo nafasi ya kuqualify kwenda robo finali kwenye mchezo ule ule, walienda kupambana na mwisho wa siku jitihada zao zikaenda kuzalisha furaha kwetu sisi mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans, tukadumbukia moja kwa moja kwenye hatua ya robo finali. Jasho lao limekwenda kutengeneza rekodi ya Yanga kuwa klabu ya kwanza toka mpira wa miguu umeanza kuchezwa hapa Tanzania kumkanda goli 4 timu kutoka kaskazini mwa bara Afrika kwa maana ya Mwarabu. Toka mpira umeanza kuchezwa Tanzania, jasho ambalo walivuja wachezaji wetu likaenda kuandika rekodi, si tu kufuzu kwenda robo finali ya Champions League, lakini tukaweka rekodi ya kuwa timu pekee ya Tanzania kumfunga Mwarabu hapa Dar es Salaam goli 4 mtungi. Na kama si huruma tu na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, wale Waarabu walikuwa wanakufa goli kuanzia 7. Hii inakwenda kuonyesha jasho na dhamira ya dhati na ubora ambao wachezaji wetu wako nayo kuhakikisha klabu yetu inafuzu kwenda hatua ya robo finali hapa hapa kwenye ardhi ya Dar es Salaam. Tungeweza kushinda goli 1 alafu tukaenda kutafuta sare Egypt, lakini wachezaji wakaona iko ulazima wa kuwapa furaha mashabiki wetu hapa hapa Dar es Salaam, wakaenda kupambana, tukashinda ule mchezo na tukadumbukia robo finali. Shukrani ya pili niipeleke kwa technical staff, benchi letu la ufundi. Hakika wamefanya kazi kubwa sana, ukianzia na Master Gamondi, Coach Musa, wasaidizi wake wengine wote, kina Alama, kocha goalkeeper, wote.
Pia na meneja wa timu yetu Walter Harrison. Wameplay part kubwa kuhakikisha wanaiandaa timu vizuri kule Avic Town, na tunafika pale Benjamin Mkapa tukiwa na mikakati mizuri ya kiufundi bila pressure yoyote, tukaenda kupata matokeo mazuri. Mchezo ulivyokuwa, ungeona wachezaji ambao hawajaandaliwa vizuri wakiweweseka kwenye pitch kwa sababu ya pressure, lakini waliandaliwa vizuri tactically, mentally kwenda kucheza dhidi ya CR Belouizdad. Belouizdad ambaye ametoka kumaliza dakika 180 na Al Ahly akiwa hajafungwa goli. Na sio tu goli, dakika 90 zilizopita Al Ahly hakuweza kupiga hata shuti moja lilolenga lango kwa Belouizdad. Nazungumzia Al Ahly, nazungumzia klabu bora ya karne barani Afrika. Namzungumzia bingwa wa kihistoria wa Champions League. Kapiga dakika 90 pale Algeria hakuweza kupata shot on target. Dakika 180 hakuweza kupata goli. Yanga inakwenda kwenye kuingia mchezo wa kufuzu kwenda robo finali na mpinzani ambaye ana rekodi hiyo. Kama wachezaji wasingeandaliwa vizuri, tusingeweza kupata mafanikio ambayo tumeyapata. Kwa hiyo tuwapongeze sana benchi letu la ufundi, Master Gamondi, wasaidizi wake wote kwenye benchi la ufundi walifanya kazi kubwa kuhakikisha timu inapata matokeo mazuri. Alafu hii mic nikiishika najibana bana. Ngoja niweke chini hapa. Shukrani ya tatu niitoe kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans kwa kujitokeza kwa wingi Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi na kuhakikisha wanashangilia mwanzo mwisho mpaka tunapata ushindi wa goli 4 na kwenda hatua robo finali. Lakini wapongeze sana mashabiki wa Young Africans ambao walianza pamoja hamasa za kuelekea mchezo wa Belouizdad ambao tuliupa jina la Pacome Day. Hamasa ilikuwa kubwa sana kwenye kila mtaa, kila wilaya, kila mkoa, nchi nzima iliimba Pacome Day. Wanachama wa klabu ya Young Africans wakaenda mbali kumuunga mkono Profesa Pacome kwa kupiga bleach. Nchi nzima ikapendeza na bleach. Watu wakakuja uwanjani wanameremeta namna hii, wako full wanang'aa. Lengo lilikuwa ni kumuunga mkono Profesa Pacome, kumwambia kwenye hii heshima ambayo klabu imekupa tuko pamoja na wewe. Watu walikuwa na mashaka mashaka kidogo, wanayanga watapiga bleach kweli? Lakini wanayanga wakawaambia sisi jambo linalokuja linalohusu klabu yetu, yaani as long as hili jambo linaihusu klabu yetu na tunaona lina faida na klabu yetu, tutalifanya. Wanayanga wakapiga bleach, Pacome Day ikapendeza kwenye hamasa, na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akatujalia Pacome Day tukaifunga kwa historia. Tukashinda magoli 4, tukafuzu kwenda robo finali. Na nitumie fursa hii kuambia ndugu zangu waandishi wa habari, hili bleach ambalo mwenyekiti wa wasemaji nimelipiga hapa, kama nilienda nalo kuzimu, basi nitaenda nalo pia Cairo, silitoi. Hili bleach nilizimia nalo na nikafufuka nalo, na hili bleach litakwenda pia Cairo, halitatolewa hapa, kwa heshima ya Pacome Day ambayo imetuheshimisha Young Africans na tumekwenda kudumbukia robo finali. Hili bleach halina pa kwenda, lipo sana. Nimewasiliana na kinyozi wangu kumwambia naona kama linaanza kuchange rangi hivi, liko sawa sawa, akaniambia ndo linaenda kwenye upakome sasa hapa. Nilikuwa na mashaka kidogo, maana niliona kunaanza kuingia kuna white white huku kuna kama vipi, akaniambia sasa hapo mwenyekiti ndo bleach inakwenda kwenye upakome, livumilie. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, yani waambie pia wanayanga ambao mlipaka bleach, msiwe na haraka ya kutoa, liacheni. Mimi mwenzenu nimeenda nalo kuzimu hili na nimerudi nalo, na nilipokelewa kwa furaha, dumbukia nalo kule kaja na bleach na nimerudishwa hivi hivi. Kwa hiyo msiwe na haraka ya kutoa bleach, endeleeni kusherehekea Pacome Day. Ni siku ya kihistoria ambayo tumeiweka na sisi Yanga tunatakiwa tujivunie nalo. Kwa hiyo Waarabu kule Cairo wajiandae, na wao kama walikuwa na akili ya Pacome mmoja, wajue Azizi hajatoa bleach, yao hajatoa bleach, Diano kwanza limekolea sasa, limeua bleach la Kipacome limeshakolea. Na mwenyekiti pia asemaji sijatoa bleach. Mableach zao mwenyekiti nimezipata.
Wote mliosemwa hamwezi kusema, lakini najua wote mmesemwa hapa kwamba mmetupendelea wiki iliyopita kana kwamba timu nyingine zilikuwa hazichezi. Lakini waambieni, wajibuni kwa fact, ndio kweli Yanga waliweza kuzalisha maudhui ambayo tulikuwa tunayapata kwa urahisi, maudhui ambayo yamependwa na watu wengi, ambayo pia yametupa hela. Siogope, nimepata engagement kubwa kwa sababu ya Pacome. Na leo timu ikiwa inaondoka, nitakuja kuwapa ratiba hapa. Leo nawapa exclusive interview na Pacome Zouzoua leo. Kwa hiyo ukitoka hapa nenda kaboreshe Kifaransa chako. Katafute maswali hata matatu ya Kifaransa kayaandike. Leo kwa mara ya kwanza nawapa exclusive interview na Pacome. Mtakaa naye pale airport mpaka mseme mwenyekiti imetosha. Leo kaandikeni maswali kabisa. Pacome, umejisikiaje? Ilikuwaje? Ilifanyaje? Leo nawapa content nyingine ambayo mnapiga views wengine 100,000. Kuda dadeki. Leo hiyo. Mkenge utaki? Kataa public, utaki interview na Pacome. Leo nawapa exclusive pale airport Pacome Zouzoua, mje pale timu ikiwa inaondoka na kuja kuwasomea hapa ratiba ya safari ya timu, mkapate exclusive nyingine itakayowapeleka mjini mbali. Hii ndio Yanga Afrika bwana. Sio unafanya hamasa, unazalisha content gani watu kuzifata? Unatengeneza ubunifu gani watu wanufaike nao in terms of maudhui? Ndio level tuliopiga wiki iliyopita. Kwa hiyo niwapongeze sana ndugu zangu waandishi wa habari, kazi mliifanya vizuri na Pacome Day imeenda mbali. Kimsingi ndio ilikuwa tukio kubwa zaidi barani Afrika la kimpira wiki iliyopita. Pacome Day, mechi ya Yanga dhidi ya CR Belouizdad. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, niwaambie sasa safari, mpango mzima wa safari wa klabu yetu ya Yanga kutoka hapa kuelekea Misri. Timu yetu ya Yanga leo panapo majaliwa Mwenyezi Mungu tunatarajiwa kuondoka hapa Tanzania majira ya saa 11 na dakika 55 za jioni. Saa 11 na dakika 55 jioni tutaondoka hapa Tanzania kuelekea Cairo kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Al Ahly. Tutaondoka hapa kwa shirika la ndege la Ethiopia na tutatua Ethiopia kwa maana ya Addis Ababa pale kwenye uwanja wa Bole saa 2 na dakika 35 usiku. Tutapumzika pale kwa masaa kama mawili hivi, alafu saa 4 na dakika 5 tutaanza safari kutoka Ethiopia tukielekea Cairo, Egypt, ambako kwa mujibu wa tiketi zinavyoonyesha saa 7 na dakika 20 usiku ndio Young Africans itawasili Cairo saa 7 na dakika 20, kwa maana yake itakuwa ni kesho hiyo kwa hesabu za AM na PM. AM na PM itakuwa kesho sasa saa 7 usiku. Yaani leo usiku saa 7 ambao ni kesho kwenye AM na PM. Muelewe vizuri hapa. Ndio timu itawasili Cairo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Al Ahly. Timu itafikia hoteli ya Royal Kempinski ambayo wote sasa hivi mkiingia kwenye Google mtapata kufahamu ni hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Timu itafikia Royal Kempinski ambayo ukigoogle tu inakwambia ni hoteli yenye hadhi ya nyota 5 ambayo Young Africans itakwenda kukaa pale. Tunaondoka na msafara wa watu 60. Sishtuke, timu kubwa inasafiri. Tunaondoka na msafara wa watu 60 kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Cairo, Misri kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly. Msafara huu umegawanyika mafungu matatu. Fungu la kwanza ni wachezaji ambao kwa mujibu wa Master Gamondi tunao orodha ya wachezaji 24 ambao wataondoka hapa Dar es Salaam kuelekea Cairo kucheza dhidi ya Al Ahly. Majina ya wachezaji hawa tutawajuza kwenye platform zetu za habari kwa maana ya Yanga App, Yanga TV na social media zetu. Majina yote mtayaona. Lakini pia kuna kundi la pili la technical staff. Technical staff wapo 13 ambao nao wataungana na wachezaji wetu 24 ambao wataondoka nao baadaye jioni. Lakini tuna official 23. Official 23 tulizungumzia viongozi wa klabu ya Young Africans kuanzia level ya President Engineer Hersi Said kuja watendaji wa club, lakini pia tunaye mkuu wa msafara kutoka TFF, makamu wa rais mzee wangu Othman Nyamlani, Tunao pia baadhi ya mashabiki ambao ni wanachama waandamizi wa klabu ya Young Africans ambao kwa ujumla ndio wanakwenda kutengeneza idadi ya watu 23 ambao wanakwenda kuungana na technical bench na wachezaji kukamilisha idadi ya watu 60 wanaoondoka Dar es Salaam Tanzania kuelekea Cairo Egypt kwa ajili ya kuitafuta furaha nyingine ya Watanzania. Kimsingi rais wetu wa nchi Daktari Samia Suluhu Hassan amesema Yanga imeshinda na Watanzania wamefurahi. Maana yake sasa hivi kauli ya rais wetu ni amri kwetu. Jukumu letu sasa wanayanga tuliogundua sasa hivi ni kwenda kuifurahisha nchi, kwa maana kwenda kuifurahisha Tanzania. Kwa hiyo tunaondoka msafara wa watu 60 hapa Dar es Salaam kwenda kutafuta furaha nyingine ya Tanzania kule Cairo, Misri. Mchezo huu utapigwa siku ya Ijumaa, Yaumul Jumaa. Na mchezo huu kwa majira ya hapa nyumbani utachezwa saa 1 kamili za jioni za hapa. Naelewa vizuri eh? Kwa mujibu wa ratiba tuliokuwa nayo, mchezo huu utapigwa saa 1 kamili kwa saa za hapa Tanzania na utachezwa siku ya Ijumaa. Sasa nimesikia maneno mengi mitandaoni yakiendelea, watu wakisema kwamba Yanga tunakwenda kutembelea Pyramids kule Misri, Yanga tunakwenda sijui kushangaa hiyo Pyramids, sijui tunakwenda tu kununua sijui kanzu, sijui tunakwenda sijui kutafuta tende za Ramadhani, tunakwenda. Ndugu zanguni, nimewatajia delegation list yetu ina watu wangapi? 60, msafara unaotoka hapa Dar es Salaam. Nimewatajia hoteli tunayokwenda kufikia, 5 star hotel. Club haiwezi kufanya uwekezaji wote huo kwenye safari hii alafu iende ikashangae Pyramids. Hatuwezi kutoka hapa na wingi wetu tuende tukalipe fedha nyingi wachezaji kukaa sehemu yenye utulivu, alafu twende kutafuta tende na kanzu kule Misri. It's true, tumesha qualify kwenda hatua ya robo finali. Ni kweli kabisa. Hata kama mkizungumza na mkiwa mnaumia, ndio ukweli. Yanga tayari imesha qualify kwenda robo finali ikiwa na mchezo mmoja mkononi. Hiyo ni fact. Bwabwaja unavyobwabwaja hauwezi kugusa hiyo fact kwamba Yanga imequalify quarter final ikiwa na mchezo wake mmoja. Sasa huu mchezo huu bado ni mchezo muhimu kwetu Yanga kwa sababu kubwa tatu. Namba moja, tunataka tutop kundi letu. Tunataka tuongoze kundi letu kwenye hatua ya makundi. One of the advantage ya kuongoza kundi, maana watu hamdumbuki, yani hamuoni mbele. Sisi last season tunacheza Confederation. Kama kuna kitu kilitupa nguvu sisi ya kwenda finali, ndugu zangu, ni ushindi tuliopata away dhidi ya TP Mazembe. Why? Kwa sababu tulivyoshinda tuliongoza kundi, na game ya kwanza ya kota tukacheza away dhidi ya Rivers. Kuna faida unapoanza kucheza away ukaja ukamaliza shughuli nyumbani. Tunakwenda Cairo tukitafuta nafasi ya kuongoza kundi letu ili hesabu zetu kwenye quarter final zianzie away tuje tumalize Dar es Salaam. Tunataka tuwe wa kwanza, tucheze na watu wanaoshika nafasi ya pili kwenye makundi mengine. Kwa hiyo kama unajijua kwenye kundi lako wewe labda ni Experience, sijui ni Al Hilal, sijui ni nani, uko nafasi ya pili kwenye kundi, Yanga tunakwenda kutafuta nafasi ya kucheza na wewe. Iwekeni clear kabisa hii. Nafikisheni ujumbe Afrika yote. Sijui kuna Petro Luanda, sijui kuna Mamelodi, sijui kuna Mazembe. Kama kuna mtu anajua yuko nafasi ya pili, ajue dhumuni la Yanga kutoka Dar es Salaam kwenda Cairo ni kutafuta wewe wa nafasi ya pili. Tunakwenda kupambana mimi tushinde, tutafute wa nafasi ya pili tucheze nao. Ndio dhamira ambayo tumeiweka. Dhamira hiyo inatupeleka kuanzia away tucheze mchezo wa mwisho nyumbani. Namba 2, faida ya kushinda mchezo huu, tunakwenda kushinda mechi dhidi ya Al Ahly. Kupata ushindi dhidi ya Ahly Cairo si jambo la kila mtu. Hiyo ni rekodi ambayo wachezaji wetu wanakwenda kuitafuta kule Cairo.
Tukashinde mchezo dhidi ya Al Ahly kwenye ardhi yao. Ni rekodi nyingine. Ndio mjue matamanio ya Yanga, na hii tuifanye very clear hii. Matamanio ya Yanga, uongozi huu wa Engineer Hersi, uongozi huu wa Engineer Hersi Ali Saidi, namba moja ni kutimiza ahadi zake na malengo yake aliyowawekea kwa wanachama. Alichokizungumza kwa wanachama, nitaitengeneza Yanga kuwa tishio, ndio target yake, na maana kuitekeleza. Na lazima katika target hizo ni kuseti rekodi kama hizi. Rekodi ambazo yuko nazo Engineer Hersi Said na uongozi wake huu ni rekodi za kipekee sana, lakini anatakiwa aziongeze. Na one of hizo rekodi ni kushinda pia away dhidi ya Al Ahly. Tunataka tukapambane tushinde away dhidi ya Al Ahly kwa ajili ya hiyo rekodi. Kwa haya ni mambo ambayo mnavyokwenda kuuchambua huu mchezo wa Al Ahly na Yanga kule away, msiuchambue kama timu mbili zilizofuzu tu basi. Mtambue kuna advantage ya kutop kundi ambayo timu yote inazitafuta, lakini mtambue pia kuna rekodi Yanga wanaisaka ya kucheza kwenye hatua hiyo dhidi ya Al Ahly kushinda kwenye ardhi yao. Namba tatu, Yanga tunatafuta nafasi ya kucheza na watu wanaoshika nafasi za pili kwenye makundi yao. Hili pia nalo muhimu. Kwa haya matatu, ndugu zangu waandishi habari, msije mkayasahau. Moja, kuongoza kundi, tucheze mechi ya kwanza away ya robo final tumalize nyumbani. Namba mbili, kutafuta rekodi ya kumfunga Al Ahly kwenye ardhi yake. Namba tatu, kutafuta namna ya kucheza na timu zinazoshika nafasi ya pili kwenye hatua ya robo final. Kwa hiyo kama unajua uko nafasi ya pili, unayo hii furaha bado. Kwa siku ya Ijumaa inshallah, hapa makao makuu ya club Jangwani jijini Dar es Salaam, tutafunga big screen hapa siku ya Ijumaa. Hapa tutafunga big screen kubwa kabisa. Na hili si jambo geni ndugu zangu waandishi, mnafahamu Yanga tukiwa away tumekuwa tukionyesha mechi zetu hapa. Kwa siku ya Ijumaa patafungwa big screen hapa kwa ajili ya wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans kuja kujumuika pamoja kufurahia hili jambo. Tayari idara yetu ya masoko inaendelea na mazungumzo na makampuni mbalimbali kwa ajili ya kuja kudhamini hili tukio. Mazungumzo yako sehemu nzuri. Na kama mwenyekiti wa wasemaji ambaye kimsingi nafikiri hamtaki tu kunipa hiki cheo, lakini kimsingi mimi ndio rais wa shangwe za kwenye football. Sinaga jambo dogo inapokuja jambo la Yanga. Kwa hiyo hata hili jambo la sisi kuangalia mechi hapa naendelea kuitafutia namna ya kulinywea supu. Yaani Mwarabu kuchukua nne, naendelea kuitafutia namna ambao wanachama watakuja wanywe supu hapa tena. Naendelea kuwasiliana na idara yangu ya masoko tujue tumefikia wapi mpaka sasa hivi. On board tuna watu wangapi? Nijue tunaangusha ng'ombe ngapi? Wanayanga wakikutana hapa waje kuenjoy. Swali zuri sana, na hii tuiweke very clear hapa, na ndugu zangu waandishi wa habari mwelewe, na naamini wanachama pia watakwenda kupata uelewa mzuri. Wakati tunaanza michuano ya Champions League, uongozi wa Young Africans ukanituma msemaji, nenda kawaambie Watanzania lengo namba moja la klabu yetu ya Yanga kwenye michuano ya ligi ya mabingwa msimu huu ni kufika hatua ya makundi. Mwenyekiti wa wasemaji nikatoka nikaja kueleza mpango ambao uongozi uko nao, na tukawaambia target yetu namba moja ni kucheza hatua makundi. Baada ya hapo mkaanzisha mijadala kwenye vipindi vya redio, mkaanzisha mijadala kwenye magrupu ya WhatsApp, mkaanzisha mijadala kwenye vipindi vya TV kwamba Yanga ni timu kubwa yenye malengo madogo, nyie hao. Mkaanzisha mijadala kwamba Yanga ni waoga, nyie hao. Mkaanzisha mijadala kwamba Yanga hawatoboi, ili kundi lenyewe ipo Al Ahly na Mwarabu mwingine, Yanga hawatoboi, nyie hao. Lakini uongozi ukasimamia malengo yake namba moja ya kufika hatua makundi, tukafika hatua makundi. Tulipofika pale, engineer na uongozi wa Young Africans wote, kamati yako tunajua, wakafanya tathmini ya lile kundi. Na hii ndiyo tofauti ambayo inabidi nyie mkawaeleze mashabiki wa timu nyingi namna ambavyo viongozi wao wanawaburuza buruza tu pasina kuwa na clear vision inayoeleweka.
Sisi baada ya kudumbukia hatua ya makundi tukawa tumeshakamilisha lengo namba moja la klabu. Sasa tumefika hatua makundi, tujitoe. Bana, tumefika hatua makundi, tulisema ndo malengo haya, kwa hiyo hatuchezi tena bana, tunaenda nyumbani kuendelea na shughuli nyingine. Uongozi timamu unafanya tathmini pale. Kabla ya kuja public kuzungumza, ukafanya tathmini yake. Tukaangalia kundi, tukaangalia jiografia, tukaangalia mazingira yote. Nikaja kuwaambia tena baada ya kutumwa na uongozi wangu. Kwenye hili kundi tulilopangwa, namba moja, tunakwenda kuionyesha Afrika sasa standard ya Yanga ilipokuwepo. Ndilo kauli yangu ya kwanza kama mnakumbuka. Hii ni platform nzuri ya sisi Yanga kwenda kuiuza timu yetu. Namba 2, kuna chances za Yanga kwenda robo finali. Tulizungumza kuna chances kwa sababu tunaheshimu quality ya Al Ahly. Tulizungumza kuna nafasi kwa sababu tunaheshimu quality ya CR Belouizdad. Unamzungumza bingwa Algeria misimu minne. Haumzungumzi tu timu ya mchongo, unamzungumza bingwa Algeria. Hauwezi kwenye kundi hilo ukaja pale ukaanza kubwabwaja, hawa tunapiga wote hawa. Takuwa wewe, unajua ndio maana mimi nimekuwa mwenyekiti wa wasemaji. Maana yake hawa wasemaji wenu mimi ndio bosi wao. Kwa hiyo sometimes nawasikiliza, nasema hawa wanazungumza wasichokijua. Huwezi kuwa kwenye kundi bingwa Afrika yumo, bingwa Algeria yumo, wewe ukaja kuwaambia watu hawa tunapiga wote tunakwenda hawa. Mechi hazijaanza kuchezwa. Kauli ya kwanza tuliwaambia hii ni platform nzuri ya kuuza brand ya timu yetu. Namba 2, kuna nafasi ya Yanga kwenda robo finali. Yote mawili tumeyatimiza. Brand ya chama letu imeuzwa Afrika kwenye kundi hili. Yaani kama ili kundi ndio limetupa umaarufu zaidi, kwa sababu kulikuwa kuna vigongo kwelikweli. Miongoni mwa kundi gumu kwenye makundi ya Champions League msimu huu ni ile ambayo Yanga tulikuwepo. Tumeuza kwelikweli na wametujua kwelikweli. Si ndio timu pekee ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati tumefanya Waarabu wamekunjana mashati hivi namna hii. Goli limepigwa la maana, wamekunjana mashati Waarabu. Tena sisi tunawagombeleza, msipiganie hapa, kapiganieni kwenu, hataki kesi hapa. Tunawagombelezea Yanga pekee, tena sio wanapigana kwa vipi? Kwa boli dakika 90 walishuhudia. Hawa wachezaji wamejituma, sio kocha afanya sababu, yani wanalaumiana kimpira. Hivi nyinyi mnajiuliza hilo jambo? Yaani mara nyingi ungesikia wanalaumiana, oh sijui tumefanywa hivi, sijui hatukupewa gari, sijui tulizimwa taa chumbani. Mngesikia sababu nje ya uwanja. Lakini Waarabu wale Belouizdad wametaka kupigana kwa sababu ya football ya Yanga. Yaani wanawaambia wachezaji wao, nyewe kweli mmezidiwa na hawa. Football dakika 90. Tumeuza pale. Yaani ndo tumepata sisi Yanga tunapenda sifa, ndo pale tukachukua sifa zetu. Kwa hiyo saa hizi Waalgeria ambao walishuhudia Yanga finali na Usma, leo hii kwenye magrupu yao ya WhatsApp mjadala unaendelea huko. Wale kiboko wale wakija na mablichi yao kama hivi, lakini kiboko wale wanazungumza kwa Algeria wa Kiarabu sasa, lakini la hawma da Yanga da basi. Wanapiga Kiarabu kwenye magrupu yao huko. TV zote kule Uarabuni saa hizi ni Yanga tu. Wachambuzi wakubwa huko Uarabuni. Wachambuzi wakubwa. Umeelewa bwana? Wachambuzi wakubwa Uarabuni huko toka juzi story ni Yanga tu. Imekuwaje mtu kachukua 4 bingwa Algeria? Hivi nyewe mnajua Algeria ligi yao iko nafasi ya ngapi kwa ubora barani Afrika? Mnajua nyie? Mshakujishughulisha mkajua ligi ya Algeria quality yake iko wapi? Bingwa wa Algeria kachukua 4. Wamekunjana mashati Waarabu namna hii. Huyu kocha akatoka mlango huu, nyewe waandishi mliwaokoa pia, mmeshiriki, semeni mlifungua mlango akapita wachezaji pale. Mashabiki wamekuja ngumi mko wanatafuta, mkawafungulia njia, piteni huku, watawaua hawa. Hao ni Yanga na hiyo ndio sifa ya kimpira. Katwange boli watu wazungumze ubora wako wa mpira. Mpira wa Yanga umeshahama kutoka hapa huko mguuni. Hichi kitu muambie watu, mpira wa Yanga umeshatoka hapa kwenye kupiga maneno, upo chini kwenye miguu, boli latembea, watu wanaona quality. Lengo la kwanza lilikuwa sifa, sifa tumeipata. Al Ahly hapa Dar es Salaam tumetoka naye sare hapa. Goli lake Al Ahly mechi na Yanga hapa hata kafu hajui lilifungwaje. Pigwa tu cross, mauzauza mara yeye Mwamnyeto Diarra, goli. Sasa goli la Pacome aliwapiga Al Ahly hapa likaingia kwenye goli bora la mwezi la kafu. Chukua watu kama sita kaingia nao, kapiga Musonda 1-2. Kipa bora barani Afrika kafata wapi? Ngoma imekwenda ilipotumwa. Tukachukua umaarufu pale. Waarabu wakaanza kuuliza, ndio mechi ya kwanza kama hamjui Waarabu wakaanza kuulizana ila aina bleach, yani bleach maana yake nini? Hamkujua nyie. Mechi ya kwanza kabisa Waarabu wakaanza kuulizana hii ni nini? Pacome Zouzoua. Tukawanyoosha namna hii wakanyooka. Baada ya pale wakaja tukawafata Medeama kwao. Medeama, mkumbuke mechi iliyopita Yanga tukienda ametoka kumpiga Belouizdad pale kwake 2-1. Tukafika wanaume tunaondoka Ghana. Mjadala mkubwa, refa kawanyima Yanga goli. Uongo kweli? Hiyo ndo Yanga ujue, mfano siara nyie. Tunaondoka Ghana, Wagana na Afrika nzima inajadili Yanga imenyimwa goli. Nickson Kibabage. Mara offside sio offside, tukasema hewala, sisi hatuingii kwenye huo mjadala, hatujadili, semeni nyie. Ile bana goli halali nyie. Tukaja hapa akachukua tatu, Medeama akaondoa kichwa chini. Kaja huyu Belouizdad kachukua 4. Jumla kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa msimu huu Yanga tumefunga goli ngapi? 4 3 1 ngapi? 8. Mechi ya makundi uwanja wa nyumbani msimu huu Yanga tumefunga goli 8. Sasa ketini, tumieni taaluma zenu za waandishi, tafuteni timu nyingine Afrika yenye magoli mengi, sio jumla. Uwanja wa nyumbani, unajua unavyoambia watu hapa hatoki mtu, weka facts, sukumiza fact watu waone. Pigwa mtu 8 mechi 3 hapa tumequalify. Kwa la kwanza tuliwaambia tunakwenda kuuza klabu yetu, sifa tumeipata. Namba 2, nafasi tuliwaambia kufuzu ipo, imekuja kweli. Sasa wanayanga wanauliza, ehe, baada ya kufika robo tunafanyeje? Ndio imetosha? Tunaishia hapa au inakuwaje? Niwaambie wanayanga, tundu tulikuwa tunalitaka tushalipata. Tundu tulikuwa tunalitaka tumeshalipata. Sasa tumedumbukia kwenye knockout. Yaani maana yake nipige nikupige, yaani kwako kwangu. Tumedumbukia kwenye knockout, yaani kwako kwangu. Mechi za hapa sasa hizo ambazo last season kwenye Confederation tulivyodumbukia moto mliuona. Away alichukua mtu 2, hapa sare tukaenda nusu. Away akachukua mtu 2, hapa akachukua mtu 2, finali. Si mnaelewa vizuri? Kama kuna kitu engineer ni master kweli kweli kwenye mipango ni hizo mechi za kwako kwangu. Yaani kwako kwangu. Kama kuna kitu Gamondi anakiweza kweli kweli ni hizo mechi mbili za kwako kwangu. Kwa hiyo niwaambie wanayanga, kama miswala ilikuwa ipo kwenye kabati itoeni, tuanzeni kuswali. Anzeni kupiga dua. Sasa tunakwenda kule ambako ndoto yetu ilikuwa tunaiota miaka yote. Malengo yetu sasa hivi tena sio maswala ya kuanza kupiga hesabu zipi. Malengo yetu ni kwenda mpaka mwisho wa michuano hii, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kawaambieni malengo ya Yanga sasa baada ya kufika robo fainali, yani kwako kwangu, malengo yetu ni kwenda mpaka mwisho wa mashindano haya panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Hatujui mbele anakuja nani, lakini atakayekuja mbele ajue kabisa ana dakika 90 zake nyumbani kwake, ana 90 kwetu nyumbani kwetu. Mechi ni mbili tu za robo fainali, na sisi Yanga tunaweza kuzicheza mechi mbili za nyumbani na ugenini. Tunaweza kuzicheza mechi toka msimu uliopita. Fomu yetu inaonyesha na inasapoti maneno yangu. Yanga tunayo quality ya kucheza mechi mbili za nyumbani na ugenini. Na hata ukisema ufate kwenye makundi tu, uchukue mechi za home and away, Belouizdad katupiga 3, tumempiga 4, ingekuwa robo tayari Yanga tuko nusu. Kwa hiyo hata kimahesabu mechi za home and away Yanga tuko vizuri. Kwa hiyo ujumbe wangu mwenyekiti wa wasemaji, Yanga dhamira yetu sasa hivi ni kwenda mpaka mwisho wa michuano hii panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu. Swali lingine kama lipo, karibu Nasibu.